Sehemu ya pili. Tulipoishia sehemu ya kwanza. Zahra alipozinduka hakuona chochote. Giza lilikuwa zito, lakini halikuwa giza la macho, lilikuwa giza la roho. Kichwa kilimuuma. Mashavu yalikuwa yanawaka kwa moto wa kofi. Alisikia sauti kabla hajafungua macho. "Umeniaibisha mbele ya Mungu." Sauti ya Sheikh Murtadh. Zahra alifungua macho pole pole. Alikuwa amelala sakafuni, karibu na kochi. Mama yake alikuwa amepiga magoti pembeni, macho yake yakiwa mekundu lakini kimya. Ridwan alisimama ukutani, mikono kifuani, macho yake yakimchoma Zahra bila huruma. "Simama," baba yake alisema. Zahra alijaribu, miguu ilitetemeka. "Nimeuliza huyo ni nani?" Alimeza mate. Moyo wake ulilia, lakini sauti haikutoka. "Jibu." Zahra alitikisa kichwa. "Sijafanya chochote kibaya baba," alijaribu kusema. Sekunde moja ya ukimya. Kisha kofi la pili. "Usithubutu kunifundisha mema. Wewe ni binti wa nani?" Mama yake alilia kwa sauti ndogo. "Tafadhali Sheikh, nyamaza." Nyumba ikatetemeka kwa sauti hiyo. Usiku huo, mlango wa chumba cha Zahra ulifungwa kwa kufuli. Hakuruhusiwa kutoka peke yake. Alipekewa simu mpya lakini bila laini. Ratiba ya madrasa ikaongezeka. Masomo yakasimamiwa kwa Ridwan. "Kuanzia leo," Sheikh Murtadh alisema, "dunia yako ni hii nyumba." Zahra hakujibu, lakini ndani yake kitu kilivunjika. Saa zilipita. Simu ya Zahra haikupatikana. Eliab alikaa kwenye benchi la chuo, akitazama simu yake bila kufumba macho. "Anaweza kuwa na matatizo," Jabari alisema, rafiki yake mkubwa. "Au labda ameamua kuniacha," Eliab alijibu kwa sauti iliyochoka. "Unajua mazingira yake." Eliab alitikisa kichwa. "Nilijua siku hii itakuja." Alisimama. "Lakini nilidhani nitaonywa, sio kunyamazishwa." Usiku ulipofika, alisikia adhana ikipeperuka hewani. Aliinamisha kichwa. "Mola, kama kumpenda ni dhambi, niondolee hisia hizi." Lakini hazikuondoka. Chumbani, Zahra alikaa kwenye sakafu, mgongo wake ukiegemea kitanda. Quran ilikuwa mezani. Aliifungua, aliisoma, lakini machozi yalidondoka juu ya aya. "Mola wangu, nilitaka kumpenda kwa heshima, sio kwa siri, sio kwa dhambi." Aligusa shavu lake. Lilikuwa bado linauma, lakini kilichouma zaidi ni ukimya wa Eliab. Giza la siku ya tatu. Ridwan alimfuata hadi jikoni. Alimwambia, "Usithubutu kumkumbuka. Huyu ni mwanaume wa kanisa." Zahra alimtazama kaka yake. "Je, mapenzi yana dini?" Aliuliza kwa sauti ya chini. Pa! Ridwan alipiga meza. "Hapa usihoji mila." Aliondoka kwa hasira. Mama yake alimkumbatia Zahra usiku huo. Kwa mara ya kwanza alinong'ona kinyume na mmewe. "Pole mwanangu." Maneno mawili tu, lakini yalikuwa dunia nzima. Usiku wa nne, Zahra alisikia kishindo dirishani. Alishtuka. Karibu na dirisha, karatasi ndogo ilisimama ikiwa fungwa kwenye jiwe ndogo. Aliifungua kwa mikono inayotetemeka. Ilikuwa maandishi aliyoyajua. "Sijakuacha. Nitakusubiri. Usivunjike. E." Machozi yakamdondoka. Lakini kabla hajaficha karatasi hiyo, sauti ya Sheikh Murtadh ilisikika nyuma yake. "Unaangalia nini?" Zahra aligeuka pole pole. Mwisho wa sehemu ya pili. Itaendelea. Pindo. Sheikh Murtadh ataona ujumbe? Mama Zahra atamsaidia kwa siri au atatii?
Eliab atajaribu njia gani inayofuata?